Karibuni katika shule yetu ya Mugini English Medium School. Kwa majina mimi naitwa Gabriel Mugini Kenene, ndiye mkurugenzi wa shule za Mugini, na hii ni shule mojawapo kwamba Mugini English Medium Schools ndio shule ambayo ni shule awali. Tumewaita hapa kwa lengo kwamba tuna shughuli kubwa ambayo inaenda kufanyika katika shule yetu hii, tukio kubwa la kihistoria ambalo linaenda kufanyika, ambalo litafanyika tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2025, Ijumaa ijayo katika shule hii. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa kufahamisha umma na vyombo vya habari na wadau wa elimu mbalimbali kuhusiana na hili tukio ambalo linaenda kufanyika hapa shuleni kwetu. Kwa ujumla ni kwamba shule hii ambayo nyie mmeifika leo ni shule ambayo imeanza miaka 25 iliyopita. Hii shule ilianza mwaka 2000 na sasa tuko mwaka 2025, na ndio maana tumeamua kwamba shule hii tuifanyie Jubilee. Tukio hili linaturudisha nyuma kwamba shule hii ilipoanza, ukikumbuka kwamba shule hii imeanza huko nyuma, kipindi inaanza tulikuwa na, kwa ujumla ni kwamba hapa Tanzania tulikuwa hatuna mwamko mkubwa sana. Kwa hiyo tulianza katika kipindi kile cha zamani kabisa. Watanzania wengi walikuwa na hawana uelewa mkubwa sana wa hizi shule za English medium. Utakumbuka kwamba kipindi hicho Watanzania wengi walikuwa wanapeleka watoto wao Kenya na wengine walikuwa wanasomesha upande wa Uganda, wale ambao walikuwa na uwezo. Sasa shule hii wakati inaanza, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba shule hii ilianzishwa na wazee watatu ambao ni wastaafu. Sasa wale wazee kwa vile walikuwa ni wastaafu, wakaona kwamba waanzishe kamradi ka kuweza kuwasaidia kuendesha maisha yao. Walianzisha ikiwa chekechea, na ilipofika sasa wale watoto wanataka kuanza shule ya msingi, wale wazee kulikuwa na ulazima kwamba unapoanzisha kutoka nasari sasa wanaenda shule ya msingi, inahitaji vitu vingi viongezee, na lazima ujenge majengo na uongeze vitu miundombinu mingine ya kuwezesha hiyo shule. Sasa kilichotokea ni kwamba wale wazee kwa sababu ni wastaafu hawakuwa na kipato, wakasema kwamba kwa kweli hawataweza kuendelea. Na miongoni mwa wazee hao walikuwa wamejipanga. Msimamizi wa shule ambaye alikuwa kama kiongozi alikuwa anaitwa Joram Mbeba, ambaye yeye alikuwa ni kama mwalimu mkuu, na meneja wa shule alikuwa ni Joram Mbeba, na mwalimu mkuu alikuwa anaitwa Sylvester Kenemo, na mwalimu ambaye alikuwa hana cheo yeye alikuwa anaitwa Tungaraza. Sasa wazee walipoona kwamba hawataweza kuendeleza ile shule, miongoni mwa hao wazee mmoja wapo alikuwa ni family friend ambaye alikuwa anaitwa Sylvester Kenemo. Akanipa hizo taarifa. Na aliponipa hizo taarifa, na huko nyuma nilikuwa na ndoto kwamba siku moja ningeweza kuwa na shule. Ikumbuka kwamba mimi natokea maeneo ya Tarime, na kule Tarime tunaishi, tuko jirani na nchi ya Kenya. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana siku moja na mimi niweze kumiliki. Upande wa Kenya wao walianza zamani sana. Shule binafsi hizi zilianza zamani sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitembelea maeneo ya jirani na Kenya, nilikuwa napata hamu sana kwamba na mimi nije nikija kuwa mjasiriamali nije niwe na kitu kama hiki. Kwa hiyo yule mzee aliponiambia hizo taarifa, kwa hiyo nilizipokea katika mikono miwili, na mimi nikawaambia wale wazee kwamba mimi niko tayari kwa ajili ya kuzungumza nao Ili ni mimi niweze kuendeleza ile shule, hii shule. Basi tukafanya maongezi na wale wazee wakakubali, na walikuwa ni wazee wa mngwana, tulikubaliana. Basi tukawa tumefikia kiwango na nikawalipa kiwango ambacho walikuwa wamefikia na gharama ambazo walikuwa wamezitumia. Basi mimi nikachukua ile shule nikaanza kuiendeleza. Nilichukua hii shule ilikuwa mwaka 2007 na 2003.